Asituite kama alivyotuwekea makamera. Sisi hatuogopi kamera zake. Hawa wamemdanganya. Kitope ndo hii, watu wa Kitope ni hawa. Tuone anachukua hatua zake, kwa sababu sharia inakwenda kwa watu wote wawili. Achukue hatua, hatumfundishi, tunamwambia achukue hatua kama alivyotuita sisi. Achukue hatua, tupo Kitope. Tunasema watu wa Kitope Mkaratini, nyumba kwa nyumba kuanzia leo. Hamisi nani huyu katibu wa CCM? Hamisi wa Hamisi. Tunasema nyumba kwa nyumba kutoka leo. Tuwachukue CCM wote, muhakikishe. Salamu zetu mwambieni katibu wa CCM Hamisi wa Hamisi, tupo Kitope na tutakuwepo Kitope. Hatuzuii na mtu yoyote. Nchi ya kwetu pamoja, sio yao peke yao wala sio ya madalali. Asante.
Haki sawa kwa nani? Wasiyopenda haki. Mkaratini ngangari, Mkaratini ngangari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Barza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, Waheshimiwa wawakilishi na wabunge, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wanachama na wananchi, salamu alaikum. Waheshimiwa wananchi, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha siku ya leo tukamka wazima na tukaweza kufika hapa kwa madhumuni ya kuifungua rasmi baraza yenu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Lakini pili, naomba niwashukuruni wananchi wa Mkaratini kwa jinsi mliotukaribisha katika kijiji chenu kwa dhikri murwa kabisa. Nasema asanteni sana. Tumepandisha bendera hii kwa dhikri na inshallah Mwenyezi Mungu atailinda. Amin. Waheshimiwa wananchi, mimi naomba niwaambieni kwamba suala la kufungua tawi, kufungua barza katika sehemu yoyote ya Tanzania ni haki ya kila mwananchi. Sheria imeanzisha vyama vingi, na sasa hivi Tanzania kuna vyama zaidi ya 19 na vyote vina haki sawa kabisa. Hakuna eneo lolote lile unaweza kusema hili limetengwa maalum kwa CUF. Hakuna. Hakuna eneo lolote lile ambalo unaweza kusema limetengwa maalum kwa CCM. Hakuna. Nchi nzima ni nchi yetu sote. Zanzibar ni yetu sote kabisa. Sasa kama kuna mtu wanafikra kwamba wanaweza kujenga empire katika maeneo yao, wasahau, muda huo umepita. Tulikuwa na bughudha kubwa huko nyuma, hawa jamaa walikuwa hawataki tuingie Donge, sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu kaifungua milango Donge, sawa sawa. Na sasa tunafanya shughuli zetu uheri wa 25 kule Donge, sawa sawa. Sasa nadhani kuna watu vile vile hapa wanakuifanya Kitope kwamba CUF isifanye kazi zake, kwamba CUF isiwe na shughuli zote za kisiasa katika jimbo hili. Yangu juu haiwezekani kabisa. Watu hao wamekusudia kuleta fujo, wamekusudia kuwagawa wananchi, watu ambao wanakaa kwa usalama, wanasikilizana. Lakini ukiwa CUF sasa, wakubwa hawa wanataka kuona kwamba kuna mpasuko baina ya wananchi wanaounga mkono CUF na wananchi wanaounga mkono CCM.
Sisi tunasema vyama vyote ni halali na kila chama kimesajiliwa kina haki sawa sawa na chama chengine. Hakuna chama ambacho kina mamlaka ya kusema sisi hapa ni petu. Hii barua iliyosomwa hapa imenishangaza, barua ya sheha, lakini nakala kapelekewa katibu wa CCM, na sheha ni mtu wa serikali. Sheha hana chama, sheha ni mtu wa serikali. Sasa kama unataka kuvijulisha vyama, basi ungempelekea vile vile nakala katibu wa CUF, lakini kapelekea wapi? Katibu wa CCM wa wilaya, katibu wa CCM wa jimbo. Sasa hiyo inaonyesha wazi kwamba walipata maagizo waandike barua hiyo ili kuizuia ziara hii. Sisi hatuwezi kuzuiwa kwa sababu tunajua haki zetu na tutazilinda haki zetu. Sawa sawa, tunazijua haki zetu na tutazilinda haki zetu. Tuna haki ya kufanya siasa popote pale Tanzania, popote pale. Mheshimiwa Balozi Seif, kenda Mtambwe kwetu kwa mapana na marefu, muulizeni nani akambughudhi, nani kambughudhi? Tunamwambia ende Pemba nzima, ende Mtambwe akajenge nyumba akae kule kule. Tunamkaribisha sisi, sawa sawa, tunamkaribisha kule na akija mwambieni. Sasa mimi napita tu asije, asipite, oh, asipite. Shekhe wewe, shekhe wewe, huwezi kuzuia wananchi na maamuzi yao, sawa sawa. Wananchi wakishaamua ndio wameamua, sawa sawa. Tena kuamua ni haki yao ya kikatiba, sawa sawa. Sasa kama kweli mna utawala bora, kama mna utawala wa sheria, waheshimuni wananchi ambao wanatumia haki zao za kikatiba, sio kwa bughudhi, sawa sawa, sio kwa bughudhi. Waachie wana uhuru wajiingize katika chama chochote kile ambacho mtu mwenyewe anaona kwamba hichi ndio chama kikichukua serikali kitaweza kuleta mambo ya maana, sawa sawa. Mmekuwa madarakani miaka 51 sasa, lakini hali ya wananchi, unyonge wa wananchi uko pale pale. Madhumuni ya CUF ni kuleta mageuzi katika kipindi kifupi kabisa, maisha ya wananchi yabadilike kabisa, yawe maisha mazuri kwa kila Mzanzibari, sawa sawa, bila ya ubaguzi. Waheshimiwa wananchi, nimesikia maombi yenu. Kwanza kuhusu jazi na ahadi kwamba tutaleteni jazi katika kijiji chenu na mipira miwili, jazi na mipira miwili kwa vijana wetu waburudike kwa mpira wa miguu. Ombi la pili ambalo mlitaja hapa ni kwamba mnahitaji nguzo 6 za umeme, au sio? Ili mkamilishe kazi, sawa sawa. Ofisi ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF italeta nguzo 6 ili mkamilishe. Kwa hivyo, waheshimiwa wananchi, nawashukuruni sana kwa kufika kwa wingi, na hii imethibitisha kwamba barua aliyoandika sheha haina ukweli, sawa sawa. Barua ya sheha kaandika kwa utashi wake mwenyewe, sawa sawa, na kwa shindikizo la bwana fulani, sawa sawa. Lakini wananchi waliotokeza hapa, inaonekana wazi kwamba hamuiungi mkono barua ya sheha, au sio? Hamuungi mkono barua ya sheha, mnaikataa barua ya sheha, au sio? Basi endeleeni, tumieni uhuru wenu wa kujiunga na chama mnachotaka. Haki, haki sawa kwa nani? Asitaka haki.
Tunamchukua huyu ndio wenye shamba na nyaraka anazo. Tunakwenda naye polisi huyu. Tunafanyia hapo. Na utazungumza naye, si tutafanya mkutano hapa?
Haki! Haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda Kilombero, Kilombero, Kilombero. Insha Allah 2015 tutalichukua jimbo na jimbo la Kitope mikononi mwa CUF. Kitope ilikuwa ni mizizi mikubwa ya CCM, lakini kwa uwezo wa Allah na uwezo wa chama cha CUF kwamba wananchi wamefahamu nini malengo ya chama. Malengo ni kuikomboa Zanzibar. Zanzibar ni nchi na itakuendelea kuwa nchi kamili, na insha Allah Maalim Seif atanguruma baada ya muda si mfupi kuwasalimia watu wa Kilombero ili kutoa salamu nzito. Lakini kabla ya hapo kuna Alhabib hapa, Mheshimiwa Salum Imani, mtampa ili kidogo na yeye atoe shamra zake kumkaribisha rasmi Maalim Seif Sharif Hamad. Haki! Haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda. Asante sana.
Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Mama Shura naona kamtumbulia macho. Haya, karibu.
Asante sana mkurugenzi. Haki, haki sawa kwa nani? Na wasioipenda haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais, Mheshimiwa, tunaendelea na mchakato wetu wa kuweza kufanya shughuli zetu za kisiasa pamoja na ugumu mzito kama nilivyokueleza kule Kiomba Mvua. Balozi Seif Ali Iddi anaendelea kutuwekea vikwazo. Hapa tulishaweka matofali, tulishafanya shughuli zote kwa ukamilifu wake ili tuweze kujenga na kuweza kufungua tawi letu ili ofisi ya chama katika hili eneo la Kilombero ambako ilikuwa ni nadra sana kupatikana watu wa CUF. Lakini kwa sasa kuna wanachama wa kutosha kabisa, vijana kwa wazee. Tunakuambia Katibu Mkuu, mapambano haya yanaendelea, hatujali na wala hatuzuiliki hadi Ikulu 2015 utakapotinga mwenyewe kwa kuweza kuondoa kero za Wazanzibari wote. Tuna uhakika hakuna rais anayeweza kuwatumikia Wazanzibari kweli kweli isipokuwa ni wewe, kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad. Ni imani yetu, ni imani yetu, ni imani yetu. Chama cha Mapinduzi kitajifunza kwamba sisi tunasema kwa vitendo na si kwa maneno. Na leo wananchi wanakuonesha wa jimbo la Kitope kwamba kweli wanakiunga mkono chama cha wananchi CUF hapa Kilombero. Na washukuru sana wanachama wa Kilombero, ndugu zetu, na wale mlio nyuma mliojificha, tunakwambieni pia asanteni. Tunakwambia balozi, mapambano yanaendelea, hatusiti mpaka 2015. Asante. Haki.
Mama Shura kakohoa leo hapa. Pigeni makofi basi Mama Shura jamani. Wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa, nguo chanika, wazimu kichatele. Wanafukuza watu komba wapi asipande magari sasa hivi. Jamani, jamani, Pesa za umma zinatumika vibaya, kinyume na utaratibu, pesa za walipa kodi, na hili tutalilalamikia mpaka katika ngazi zinazohusika. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza rais, kama ulivyoelezwa, hapa ni shamba milki halali, ardhi halali. Kwa kuwa tu ni eneo la Kilombero ambalo ni eneo lisilotakikana CUF kufika, kwa sababu ni eneo la maficho la wapiga kura hewa, wanafichwa wengi sana katika eneo hili. CUF imesogea kuhakikisha haki inatendeka. Basi halmashauri bila kujitambua imejiita ya wao manispa, wanazuia ujenzi wa eneo hili, tawi lisijengwe. Jamani, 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 mnazuia hapa si penu.
Si mchanga wenu, si matofali yenu, tawi lisijengwe. Chuma keshapandisha bendera na tawi litajengwa hapa Kilombero bila wasiwasi wowote. Na siku ya kujenga tunawaomba watuambie, tuje tutoe nguvu zetu, tuje tuwasaidie watu wa Kilombero kujenga tawi lao kwa salama na amani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Haki. Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Waheshimiwa wanachama na wananchi, salamu alaikum. Mimi hapa sitaki niseme sana kwa sababu nasikia mkutano utahamishiwa hapa, mkutano wa hadhara. Kwa hivyo maneno yangu yatakuwa katika mkutano wa hadhara. Kwa ukiritimba wao huko Kipandoni amesema tusifanye mkutano, na wamiliki walituruhusu wapo, lakini polisi kenda mtu mmoja kwa sababu ni CCM wamemsikiliza. Tunawaambia maji yakimwagika haya shamwagika, haya hamna njia ya kuyazoa, sawa sawa. Kwa sababu nyinyi tuzuieni tusijenge, tuzuieni pikieni moto mabaraza yetu na ofisi zetu, lakini hamuwezi kukitoa kama chama cha CUF katika nyoyo za watu kabisa. Sasa hivi wananchi wote wa Zanzibar walio wengi kabisa katika nyoyo zao CUF imejaa. Hasa mtafanyaje katika hilo? Hawana la kufanya. Lakini na sisi kwa sababu tunajua ni haki zetu, tunatetea haki zetu mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hatukubali kabisa mtu mmoja aichafue nchi. Sawa sawa. Kuna mtu mmoja atakuichafua nchi kwa nguvu kabisa, hatukubali. Tushaona ya nyuma iliyopita, tushaona mauaji katika nchi yetu kwa sababu ya watu wachache. Wazanzibari hawana matatizo, tunakwenda vizuri kabisa, lakini mara zote zikitokea hujuma ni wakubwa wanaoziandaa na kuchochea, na wakubwa hao polisi wanawajua, lakini wanashirikiana nao. Kwa hivyo sisi hatutaki fujo, hatutaki amani, tunataka amani na kabisa. Hawatatupeleka huko na kutoka wao, sisi hatuendi huko kabisa, hawatutoi kwenye mstari wa kudai mamlaka kamili kwa Zanzibar. Sawa sawa, hawatutoi kabisa. Kwa hivyo nasema nitakuja kuzungumza jioni tukijaliwa. Sasa hivi tunasalimu tu haki.